Dogo angenitandika nile bakora yake, lakini mimi nimejikaza kiume tu hapo.
Sawa. Hayo ni 9, lakini 10. Tahadhari sana na ule mzee bwana. Manake yule ni mke wa wenyewe.
Ndugu yangu. Lakini si unajua watu wakota okota pale.
Ni sawa posho hata kama wala posho, lakini hiyo posho yenyewe atoka kwa mzee. Na ule mzee ana uchungu.
Umepotea wapi dadangu?
Mimi niko tu mbona, nimekuja juzi hata.
Wapi tena?
Mimi kwa niko town lakini nilikuja juzi. Niambie kwani kuna nini?
Yaani mimi nikikuona tu furaha. Furaha.
Hebu niambie wewe, sababu wajua ni roho juu juu. Hebu niambie kuna nini?
Nitachokukwambia, nitachokisema. Uwe na yaani uwe na kifua kizuri na hapa ko. Yaani kikifika hapa, yaani kikifika hapa tu umekinyamazisha.
Ni sawa, niambie.
Ana uchungu sana na yule mzee ako vizuri kipesa. Yuweza kutafutia hata wanaume wakaja kufanyia vibaya. Itakuwa nini sasa?
Basi haina noma, mimi nimekusikia.
Wewe ni sawa wewe bwana, mimi bora nimekwambia. Wewe utaangalia vile utakavyojipanga bwana. Lakini mimi nimekutahadharisha.
Haina noma, wewe tutakutana.
Sawa.
Karimu.
Ana nini?
Karimu anatembeza wake wa wenyewe. Karimu ana tabia ya kutembeza wake wa wenyewe.
Hebu niambie kwanza yatembea na nani, nataka nijue ni nani haswa.
Sio tembea na nani, tembea na kila mwanamke, lakini kuna mmoja tu bibi ya wenyewe.
Yupi?
Lulu.
Yaani yule bibi ya mzee Gogo ndio yatembea naye?
Lulu wa mzee Gogo ndo yeye anambabaisha Karimu.
Shemegi.
Naam.
Za saa hizi?
Njema tu, sijui za huko.
Ah, si kwema.
Haya, kuna yapi tena?
Ah, si ni huyo rafiki yako? Toka asubuhi amejiondokea nyumbani. Sijui aliko.
Ah, kwani mmekwazana ama?
Ah, sikukwazana. Yeye ndio tabia zake.
Ha. Mapya hayo kwangu. Yalianzia lini hayo?
Tangu ni muoe, tabia zake ndizo hizo, kujitoka tu nyumbani bila taarifa.
Mbona sijajua?
Nakwambia Karimu ataenda nitambua, Karimu ataenda nitambua leo. Ndio maana mimi na Karimu yani kuzungumza kwetu kwa simu imekuwa ni siku hizi hapatikani, si kama vile kawaida.
Nakwambia shemegi, hata kama Karimu ya kupenda, mimi nakupenda zaidi. Kwa hiyo mimi nimebakisha hapa. Umeona? Mimi nimeenda zangu na mimi si mbea. Nimekwambia uwe na
Karimu leo ataenda nitambua. Karimu ataenda nitambua nakwambia.
Angalia, lakini uwe na sema ko.
Ko.
Basi.
Karimu ataenda.
Hata sijui nikwambie nini shemegi. Kwani kwenu hajafika?
Sijamuona, unajua nimetoka kitambo sana nyumbani. Tangu asubuhi na sasa nateremka chini vikobani.
Haya sasa shemegi, leo ni leo. Namtafuta pale nitakapomuona utasikia wewe. Ni hayo shemegi.
Makubwa haya. Ah, makubwa haya. Yaani licha ya kumkanya huyu mwanamke, bado amerejelea tena huyu ujinga wake. Muhogo wake ataula mwenyewe.
Wifi, haya ninayosikia kweli ni ya ukweli?
Kuna nini tayari?
Toka nilivyoondoka mimi hapa, yani Karimu mimi na yeye imekuwa ngumu sana kusikizana, yani hata kuongea na simu imekuwa ngumu sana.
Kwa kusema ukweli mimi siyajui.
Hivi hujui kwamba yatembea na mwana nini wa bibi ya wenyewe na huo bibi yaitwa Lulu? Hujui?
Mimi siyajui, itabidi mtafute muyamalize wenyewe.
Lulu, nakuona umeenda na asubuhi asubuhi hapa. Wengi kuona asubuhi tu hapa kwangu najua kuna jipya.
Jamani ndugu yangu.
Kwani siwezi kuja kusalimia yeye?
Asubuhi hii saa 2 hii ushanraukia.
Jamani.
Si kawaida yako kabisa Lulu. Hata mimi nashangaa. Mimi nikikuona tu roho yangu nashtuka. Kila hivi roho yangu yashtuka.
Lakini wifi, niambie tu ukweli, sababu hapa nilipo roho yaniuma tena yaniuma sana wifi. Ha? Hivi hujui lolote kuhusu ndugu yako Karimu kweli?
Wifi, kusema ukweli mimi siyajui, lakini itabidi umtafute Karimu muyaongee muyamalize nyinyi wenyewe.
Ah, wifi sawa, hakuna shida. Wacha nitamtafuta mimi. Tutazungumza, tutaelewana.
Haya ni sawa, nyinyi tafutaneni myamalize kwa amani.
Aya, sawa.
Ah, sawa, kama nifanya makosa acha niende zangu.
Ah, uende hebu kaa hapo Swaiba nipe habari.
Sasa nikija mapema shida.
Ah, wapi? Tunajua ndo rangu bila wewe mimi hapa sisikii raha.
Ndio hapo sasa.
Mpaka kuona dada.
Ah, nakumisi wewe, nikasema acha nije nikuone swaiba yangu.
Ah, mimi nipo mzima tu. Vipi shemegi huko nyumbani? Hana neno.
Ah, mama, ukiniona nikuja hapa, wacha tuongee kuhusu sisi wawili. Mwache yule.
Afadhali hata nimekuona Karimu.
Una nini?
Nina nini kivipi? Yaani wewe mkuu toka nilivyoondoka wewe ni wa kutembea na wake za watu.
Wewe Maua, heshima bwana, heshima.
Heshima gani?
Heshima.
Heshima gani? Heshima gani nakuuliza?
Hizo story umezitoa kwa nani wewe?
Sitakwambia nimezitoa kwa nani, lakini Karimu nakuuliza wewe ni wa kutembea na Lulu bibi za wenyewe wewe.
Sasa wewe umekuja juzi, hujanitafuta tukakaa tukaongea, umekuja na habari sijui oh natembea na mke wa nani, sijui mke wa nani.
Kwa hivi ninakukosea kukutajia shemegi? Naona shemegi yangu tu mimi. Na ndio mume aliyekuoga kwa kana na nyumba. Mtoto mzuri kama wewe wataja wewe.
Ndio hivyo wewe.
Eh. Mume ambaye mwajifunika shiti moja kitandani.
Ndio huyu anaipiga basi.
Sasa umshikie shemegi simu.
Aha.
Sasa umshikie basi.
Tusiharibiane siku, sawa?
Eh? Mwenyewe kaona akapata pipa akakosea ufuniko sio.
Wewe walionaje? Ndio pepo unafunika wake huo.
Basi basi. Lulu mambo yako wewe. Ah, mimi hata sikuwezi.
Tafute nini? Sababu wewe mwenyewe toka nilivyoondoka hata kuzungumza kwenye hata kunipigia simu imekuwa shida. Alafu uniambia mimi nikutafute. Eh? Nikutafute na lipi kwanza?
Sasa ndo utaniambia mambo na nani ama utaamua kukausha?
Siwezi kukwambia Karimu.
Maua, niambie nani amekwambia hizo habari?
Sitakwambia, na kama huwezi acha hizi tabia basi naona afadhali tuachane tu.
Oh, kwa hiyo hivyo ndo ulikuwa unataka?
Eh, afadhali tuachane.
Ndio niambie kabisa, niambie nijue moja, umeamua hivyo si ndio?
Nimeamua.
Wacha iwe hivyo. Maana naona umeamua.
Sawa, sababu kile kitu kwa kitafuta ushakipata ndo maana.
Wewe nenda zako.
Ah, sawa.
Mwenzangu, kama maisha siku hizi waionaje mwenzangu? Mbona mimi amenishinda? Kwa kweli maisha ni magumu mpaka hata sijui nifanyeje. Unajua hata ile sare ya pale chini harusini imenishinda. Hiyo harusi kwani ni lini? Ah, si ni mwezi ujao.
Mwambia kila siku wajua. Yule mtoto amekufa kwangu ameoza. Mimi napiga taratibu. Yaani nachukua vitu vyangu nikipiga taratibu, taratibu.
Mzee baba. Mzee baba. Mzee baba.
Wewe nini wewe?
Nimekuita mara ngapi? Mke wa wenyewe yule. Mke wa mtu sumu bro.
Basi mimi nina cha kujua kwa kuna issue ni bibi ya mtu yule.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Hebu njoo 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 hapa. Umenionea Karimu hapa?
Sijamwona.
Haya, endelea na safari zako.
Habari zenu?
Ah, nzuri.
Da, Karimu yupo?
Karimu ametoka.
Kuna mzee Gogo.
Huyu mzee Gogo ana shida gani na Karimu lakini?
Wewe unajua kusepa. Ngoja uponze.
Sasa wewe mimi sikuelewi unajua.
Na nini?
Wewe siko na ule mchumba wako Maua, inakuwaje sasa?
Ah, angalia huyu mjomba. Ile ni fimbo ya mbali mjomba, yui nyoka mzee.
Ile ya wenyewe sasa
Mzee baba utauponza.
kutoka pwani.
Wewe pia umeungana na huyu kumbe?
Chana sio shikaji wako.
Huyu mjomba ni muoga. Mimi nakwambia siku zote huyu mtu ni muoga. Ile mzee nini mzee, nini mbaya?
Haswa wewe ndio ulikuwa ukikutafuta.
Mimi sijui, yani nisimamisha njiani niuza kuhusu Karimu tena ni mkali kabisa. Lakini sina mengi, yangu alikuwa hayo.
Jamani, Karimu na mzee Gogo kila mara.
Nataka uniambie na kunifahamisha mke wangu yuko wapi?
Sasa kwani umeniona na mkeo hapo?
Hebu inuka.
Umeniona na mkeo?
Inuka, inuka, inuka. Uniambie mke wangu yuko wapi?
Achana na mimi.
Nini? Hebu inuka, inuka. Wataka tupigane vipi?
Nini?
Wataka kupigana na mimi?
Unafanya nini kwani?
Wataka kupigana na mimi sio? Wataka, hebu niachieni.
Vipi? Usipige mzee, usipige mzee.
Wewe. Mbona walitoroka?
Kuna nini kwani mzee?
Mjinga sana.
Kuna nini?
Yule nilimkanya siku nyingi.
Lakini sasa mzee, usimkanye mkeo.
Eti?
Mkanye mkeo.
Ina maana ninyi mko pamoja na yeye?
Hatuko pamoja mzee.
Gani mwanzo kuleta kwa mtaa mzee wangu naye?
Ina maana hamunielewi yale niliyozungumza?
Hatuko pamoja mzee.
Nyinyi hata ni wapumbavu na wajinga tu. Hebu niondokeni. Nasema niondokeni.
Simshikie shemeji simu nawe.
Achana naye bana, hana jipya huyo.
Kwa nini mshikie shemeji yangu simu? Si vizuri hapo unavyofanya.
Lulu. Lulu yangu.
Wewe gogo nini? Nini?
Si wewe ndio mke wangu kipenzi?
Lulu, Si vizuri hivyo unavyofanya.
Nini? Si vizuri nini?
Ha?
Labda nikuulize hivi. Kwa nini nakutafuta hewani na unishikii simu?
Una jipya?
Jipya ni kwamba wewe utaacha lini madharau?
Makosa hayo Lulu. Hivyo unafanya si vizuri, mheshimu mzee wa watu Lulu.
Kelele wewe nawe.
Mheshimu kelele gani?
Kelele.
Unajua hata mume wangu kwa anasema huu rafiki gani unatembea naye? Hivyo si vizuri.
Wewe umetoka wapi?
Nini?
Kwanza wewe, yani kila wakati, yani hapa mtaani kila mtu mzee Gogo yatafuta Karimu kila mahali.
Yaani ina maana kuna mtu amekuja nitafuta hapa mimi.
Karimu wewe utanitafutia matatizo. Unajua unanitafutia matatizo wewe. Huyu mzee Gogo kila wakati ya kuuza. Sasa hivi umeuliziwa hapa mzee Gogo ya kutafuta.
Sister bana, mimi nilikwambia achana na habari za yule mzee. Yule mzee ni viatu yule mzee.
Kaja saa ngapi hapo shemeji?
Kaja hapa kuanzia saa 2, saa 2 yenyewe naweza kufua mwenyewe na mabeseni yangu haya.
Saa 2.
Shahidi eh? Saa 2 alikuwa hapa.
Toka saa 2.
Tena namwambia bila asubuhi mbona uniraukia? Tena nakwambia shika simu Lulu, shika simu yaona ushaleta balaa hapa nyumbani kwangu.
Lulu, labda nikuulize jambo fulani kama unalikumbuka. Nilikwambiaje siku ile ulivyopigiwa simu na ukaenda nyuma ya nyumba?
Silikumbuki, nikumbushe wewe.
Hivi huyu mke wa watu, mbona kila mtu anasema kwamba uko na wewe?
Sasa kama ningekuwa niko naye ungeniona naye basi hapa.
Karimu, unajua una mchezo. Haya mambo unajua ni magumu sana.
Bana sister, sikia bana, mimi nilikuelezea. Mwanzoni nilikwambia kabisa yule mzee, achana na mambo ya yule mzee.
Nikukumbushe eh? Wasema nikukumbushe. Basi nitakunyang'anya hii simu, hii simu.
Hebu acha wewe, vipi?
Hebu nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu Lulu.
Wewe mzee una shida gani wewe?
Nakwambia lete hiyo simu. Nipe hiyo simu. Wewe mwanamke. Wewe ni mwanamke aina gani lakini?
Yule mzee mbona una tabia za ajabu ajabu hivi? Tafutana roho sio?
Hatutafutani. Ni zile tabia ndio nimechokana nazo.
Kifua unacho baba? Ndio naita mzee huyu.
Mimi naenda zangu.
Sikiza Lulu. Huyo mume wako lazima umheshimu. Si vizuri mbona unavyofanya.
Mume kitu gani?
Huyo mumeo.
Mume kitu gani?
Wewe bado wafuatafuata mambo yale mzee, hata kusaidia nini mwana bwana?
Hivyo hivyo ndivyo ulivyoniambia, lakini sasa hivi haya mambo yanazidi kuwa mabaya. Yule mzee kutafuta kila kona. Wataka mimi nifanye nini?
Bwana fuata shughuli zako.
Karimu wewe. Yaani wewe ukiamua usikii wewe Karimu.
Lulu.
Kelele.
Si vizuri lakini Lulu kama wamdhalilisha huyu mzee wa watu, wamdhalilisha vipi huyu mzee mtu mzima?
Alichofanya hapa ni nini? Babako huyu.
Lulu, hivyo si vizuri.
Mzee babako.
Ah.
Alafu wewe mzee anakuwa anatafuta sana, sio?
Wewe.
Wewe unafanya si vizuri Lulu.
Ya nini?
Nilikuwa vile mimi hapa ni kwa jirani. Lakini kama tungekuwa laiti kama tungekuwa kule kwangu. Tungekuwa kuchapa bakora mbili wewe.
Una uwezo huo?
Tena sana.
Unao uwezo?
Tena sana.
Tulia hapa Lulu ujue.
Hebu niache wewe.
Ah, huko kwenye huko kwani.
Sasa yeye yale tunayofanyiana kule anataka kuyaleta pia mtaani.
Lulu mheshimu mzee, mtu mzima si vizuri unavyofanya.
Kelele na wewe. Mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima nini?
Alafu wewe
Anapofanya ni utu uzima huo?
Lulu mdomo huo shauri yako.
Nao ndugu yangu.
chunga adabu zako.
Nilipewa kutupa maneno.
Mimi shemegi naenda zangu. La zaidi sina.
Hata Shemeji nitaongea baadaye, nitakaa nitaongea na yeye shemeji, tena shida.
Ukichukua simu unamaanisha nini?
Maanisha nini?
Nenda nayo na jana jingine jipya.
Ah, njoo nalo. Sawa, nitaichukua vile vile.
Kama unazo mbavu.
Utaona.
Shemeji aishe, hata nitaongea naye shemeji.
Mimi naenda zangu. Aje na hiyo nyingine.
Yaishe.
Shemeji nini wewe?
Utasikia wewe hapa.
Shemeji ameisha maneno, yaisha.
Shemeji ya nani?
Mimi naenda zangu shemeji.
Lulu nao kaa utulie hapa.
Wewe nenda bana. Ah, hebu niache mimi.
Nilete hiyo nyingine tuone.
Ah.
Mimi na wewe ni nani?
Karibia na siku naja nayo nakwambia narudi kule nikaipate.
Makubwa haya.
Muone mzee alivyo. Ah!
Ah, Lulu.
Lulu nini wewe nawe?
Wamzalisha mzee watu hivyo.
Lulu. Lulu, uenda wapi saa hizi?
Waonaje wewe?
Waenda wapi mke wangu?
Wewe waona nini? Waona nini?
Mbona umefungasha mke wangu, uenda wapi?
Swali hilo jibu hilo.
Lulu. Turudi basi.
Wapi?
Turudi nyumbani. Hebu turudi nyumbani mke wangu.
Hebu niache.
Ah, lete mabagi.
Niache. Una nini? Una nini?
Turudi nyumbani, turudi nyumbani Lulu.
Bwana nani?
Mimi na wewe tuache.
Hebu niache mimi. Niache! Niache.
Turudi. Sina kwambia turudi.
Niache. Niache, nimekwambia niache.
Turudi nyumbani. Tusiende zaidi.
Kazi ya mume kwa nyumba ni nini?
Tusiende zaidi mke wangu.
Kuna nini?
Mzee Gogo.
Ha?
Heri mlivyofika. Ndio mzee mwenzenu muoneni.
Kuna nini tena hapa?
Kuna nini mzee?
Mbona kelele barabarani?
Ha?
Ya kelele barabarani.
Si mke wangu kashafunganya. Sijui endapi.
Mambo haya si ya kuzungumza barabarani hivi, tutajaza watu chungu nzima hapa, ambayo itakuwa ni aibu. Mambo haya ni ya kukaa nyumbani ndani, mtu akazungumza mtu na mkewe. Tutajaza watu hapa.
Nishamchoka.
Umemchoka?
Huyu mzee mwenzenu nishamchoka.
Ah, tena.
Aha. Jibu hilo.
Ushasikia?
Basi ni sawa. Ni sawa. Mpatie muda wake mzee huyu.
Mzee, umemsikia matamshi?
Eh?
Na kuomba jambo moja, mpe nafasi yake huyu.
Kweli?
Kule anakokwenda likienda likimkuta la kumkuta, atageuka atakurudia huyu.
Atarudi.
Ngalikuta lipi? Huko nje kuna wanaume zaidi ya wanaume kweli basi. Wanaojua kukona ukakunika. Hebu nipishe mimi.
Pole pole mzee, wenzetu, wacha naye, wacha naye.
Tena naye tuende zetu.
Wacha naye mzee.